Shoga yangu. Huyu hatari.
Shoga yangu, tapigwa vipapai vya mchana huu. Wewe, hayo mengine hayatuhusu. Tuendelee kufanya mambo yetu shoga yangu.
Tuachie hapa hapa. Sio katusikia.
Vipi tunaelekea wapi sasa hivi?
Shoga mimi na nyumbani hapa kuosha vyombo. Maana vyombo nimevibwaga tu pale nje. Kwa sababu ni kwa Tifa ndio nikuja huko.
Basi wewe sawa, wewe nenda kaoshe vyombo. Mimi utanikuta hapa hapa nyumbani.
Acha usiondoke.
Nakusubiri.
Nitakupitia sasa hivi.
Poa.
Haya, poa.
Kiongozi, naona nina nuru ndani yangu kukuona wewe, maana ndo msaada tosha. Pia nilikuwa nataka nijue majibu yangu ambavyo nilivyokuomba, maana mi bado nina changamoto na toka tuwasiliane na mjomba hajaweza kuweza kufika hata sehemu nilipo mpaka leo hii, hajaja hapa, hajakanyaga kijijini hapa. Kwa ninavyokuona hivi naona kama msaada, naomba unisaidie. Na soshe tulikuwa tumezungumza toka mwanzo, unisaidie, afu kila nikija kwako na kukosa mwenyekiti, maana wewe ndo msaada wetu sisi kama wananchi.
Labda kitu ambacho wewe usichokifahamu mimi nikueleze. Najua hili swala mbona liko wazi tu. Najua serikali haiamini uchawi, ila wafanyakazi wa serikalini ndo wanaamini uchawi. Sijui umenielewa hapo? Kwa hiyo serikali haiamini uchawi, ila sisi wafanyakazi wa serikalini tunaamini uchawi, kwa sababu serikali haikutani na matatizo, ila sisi ndo tunakutana na matatizo. Kwa hiyo hili swala toka siku ile jinsi tulivyokaliendesha limekuwa ngumu sana. Yaani babako wewe mtu nzito sana, na hamna mtu asiyejua kijijini hapa. Sasa inafika wakati sisi tuna shughuli nyingi za kufanya kijijini hapa. Shughuli zinasimama kwa sababu ya kushughulikia mambo kama haya. Tumemuita mara kadhaa ofisini, lakini mtu mwenyewe ndio hivyo. Zantalai nyingi. Sasa inakuja wakati inakuwa sio vizuri. Minazini kule kitongoji cha kule watu hawana maji, wanasubiri maji. Ukienda Matete huku watu wanasubiri huduma za kijiji. Tuanze kukaa kuhangaika na swala lenu nyinyi, eti kisha tu mashamba ya migomba na misujuu na mikokoa, kesi yenyewe na nyumba sijui ya udongo, afu ndo tuanze tuache maelfu ya watu. It is kamu kamu. Sasa hili picha hili Sterling huyu mmoja na jambazi huyo ndo huyo huyo Sterling huyo jambazi huyo huyo. Kwa baba yako wewe ndo anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo mkitaka haya mambo yaishe, mupate solution, mumfuate mzee wenu, mkampigie magoti wewe na dada yako, mkamueleze. Nyinyi wenyewe mtajuana huko huko. Sio mimi saizi nitoke hapa niache kazi za serikali nianze kufuatilia mambo yasiyokanihusu. Never give up forever. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi saizi hapa toka swala hili nimeanza kushughulikia. Mimi saizi nikiingia bafuni kukoga nyumbani kwangu hapa, watu wanatokea wananipiga mimi makofi mgongoni huko.
Nimekuita hapo leo, nina neno la kukwambia. Hili swala letu limeshaharibika, nimeona watu wanaingilia kati. Sababu kwa ninavyoona mimi, hili swala nitalimaliza mwenyewe, kwa sababu ni swala la kifamilia. Mwelewa ndugu yangu?
Sawa mzee, nimekuelewa. Ni kweli swala lishakuwa gumu, maana hata watoto wako wako kasi sana kwenye hilo swala. Sasa inatakiwa ulimalize haraka sana.
Mimi ninapigwa na watu wasionekana. Sio kusema ndo mambo hayo hayo ya uchawi na wanga. Sasa hilo swala mimi siwezi kulishughulikia tena. Tena ninakutua na ninakukataa. Yaani unikome.